Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa tano ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, na magoli haya moja kwa moja yameweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuandika historia ya kutinga hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mara ya kwanza Yanga Sports Club wanaingia hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kupendezwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu ilikuwa ni Pacome Day na hatimaye Yanga Sports Club wameweza kupambana na kuweza kuifanya klabu hii kuwa klabu ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali kutokea nchini Tanzania msimu, ikiwa yeye na Simba ndio ambao wanashiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea Tanzania na Afrika ya Mashariki. Sasa katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya CR Belouizdad, Yanga ndio aliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika 43 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas mara baada ya Joyce Lomalisa Mutambala kutengeneza nafasi safi. Lakini katika kipindi cha pili dakika 46 kupitia kwa Stephane Aziz Ki ufunguo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, bao safi ambalo mchezaji huyu ameweza kulifunga. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika 48 kupitia kwa Pacome Zouzoua aliweza kufanya kazi safi, kisha kwa upande mwingine akaweza kutengeneza nafasi kwa Kennedy Musonda na Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu, na kabla ya mpira kumalizika kupitia kwa Joseph Guede, hatimaye Joseph Guede anaingia sababu akichukua nafasi ya mchezaji Kennedy Musonda katika dakika 84, anaiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la ushindi, na bao hilo moja kwa moja likaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nini Yanga ametinga hatua ya robo fainali? Sasa fahamu, mpaka sasa katika kundi D timu zote zimecheza mechi tano. Anayeongoza kundi ni Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly amecheza mechi tano akiwa na alama 9. Katika nafasi ya pili yupo Young Africans ambaye amecheza mechi tano akiwa na alama 8. Nafasi ya tatu ni CR Belouizdad ambaye amecheza mechi tano akiwa na alama 5. Nafasi ya nne ni Medeama kutokea Ghana ambaye amecheza mechi tano akiwa na alama 4. Sheria inasema kwamba kama timu zitalingana pointi, basi moja kwa moja watakwenda kuangalia head to head timu zilipokutana, nani alikuwa mbabe mbele ya mwenzake. Sasa fahamu hapa Al Ahly na Yanga zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga mechi yake anaenda kumaliza na Al Ahly. Kama Yanga Sports Club akifanikiwa kushinda ataongoza kundi, kama akifungwa ataendelea kubaki katika nafasi ya pili. CR Belouizdad atakwenda kukutana na Medeama, hata akimfunga Medeama goli 10, kwa sababu historia inaonyesha Yanga alivyokutana na Belouizdad katika mechi ya kwanza iliyochezwa pale nchini Algeria, Yanga alifungwa bao 3, lakini kwa Mkapa Yanga ameshinda goli 4. Kwa hiyo Yanga ni mbabe mbele ya CR Belouizdad, ndio maana Young Africans tayari ameweza kufuzu hatua ya robo fainali sambamba na Al Ahly, kwa sababu ukimwangalia hapo CR Belouizdad mechi yake iliyosalia akishinda atakuwa na alama 8 ambazo ndio Yanga nazo, lakini Yanga ni mbabe mbele ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuandika historia kuwa klabu ya kwanza msimu huu kutokea Tanzania kufuzu robo fainali.
Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kumalizika, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mchezo mzuri dhidi ya CR Belouizdad na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. Na kama ilivyo ada kwa rais huyu, ameweza kuiunga klabu ya soka Yanga mkono kwa kuweza kuwapa fedha kwa goli lile la mama, ambapo ikumbuke kwa sasa goli moja linanunuliwa kwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kuingiza kiasi cha shilingi milioni 20 kama fedha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na magoli manne ambayo wameweza kuyafunga katika mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuunga mkono mpira wa miguu hususan kwa vilabu vya Simba na Yanga vinavyoshiriki michuano ya kimataifa. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.